Ikitokea umetengeneza tangazo Instagram au Facebook, labda wiki 2 au wiki 3 zimepita, tangazo halifanyi vizuri, alikuletei wateja, alikuletei mauzo, labda ilikuwa ni emergency pia, ulitengeneza hili tangazo kwa ajili ya kufanya mauzo ya haraka, au kuna mzigo ulikuwa unataka utoe mapema, matangazo ndio ilikuwa namna pekee ya wewe kupata wateja wa haraka. Kama unavyojua ndio matangazo yanavyofanya. Lakini ukiona tangazo halifanyi kazi, usipanic, unabidi uchunguze uone ni wapi ulifanya kosa ili uweze kurekebisha. Kwa sababu ukishajua umerekebisha wapi, na maana hilo kosa huendi kulifanya tena na tangazo lako litazidi kuwa bora. Sasa tunaenda kuzungumzia haya makundi mawili ya vitu ambavyo unaweza kufanya. Kundi la kwanza itakuwa ni vitu ambavyo unaweza kufanya kurekebisha tangazo lako na kulifanya liwe bora. Alafu kundi la pili ni vitu ambavyo unaweza kufanya kushinda ushindani kwenye hiyo environment ya matangazo yako. Kama unataka tangazo likutofautishe ili uweze kuonekana kama ni mtu pekee ambaye unafanya hicho kitu unachokifanya, kwanza inabidi uniambie unafanya nini. But anyway, that's not the point. Kama ni mgeni hapa, mimi naitwa Elius Kamuhangire McBenevix, ni digital marketer, nasaidia wafanyabiashara kuimplement AI kwenye mifumo za biashara zao na kuongeza mauzo kutumia mitandao ya kijamii. Jambo la kwanza ambalo inabidi ulifanye ni kuchunguza upya objective ya kampeni yako. Lengo la kampeni yako ni kitu muhimu sana kama unataka tangazo lako la kulipia likuletee mauzo zaidi, kwa sababu kila shughuli ambayo inafanyika kwenye tangazo inategemea na lengo la tangazo lako. Kama tangazo lako lilibidi likuongezee mauzo, inabidi wakati una reset tangazo mwanzo kabisa uiambie Facebook kwamba nataka mauzo kutokana na hili tangazo. Sababu kubwa ni kwa sababu Facebook iko optimized kwa ajili ya kujua lengo lako ili iweze kuletea matokeo kutokana na lengo lako na tabia za wateja kwenye mitandao ya kijamii. Kwa hiyo sometimes unaweza ukajikuta lengo lako na hili tangazo lilikuwa ni mauzo, lakini kwenye kuset tangazo umeweka awareness au brand awareness. Kwa sababu hiyo inaweza ukajikuta inakuletea watu wengi wanaoona account yako, views ni nyingi, lakini hakuna mtu anayenunua kwa sababu toka mwanzo tangazo lako haukuli optimize vizuri. Kwa hiyo ukichunguza hiyo sehemu ya kwanza, hakikisha ulivyo set objective, hakikisha imeendana pia na maneno uliyosema kwenye tangazo, call to action, vyote vinaendana na hiyo objective. Jambo la pili ni target audience. Wateja wako inabidi uwafahamu vizuri ili ukitengeneza tangazo, ile tangazo lile linazungumza na aina ya wateja wako. Na ukitengeneza tangazo linalozungumza na aina ya wateja wako, utapunguza gharama za kuendesha hilo tangazo, kwa sababu toka mwanzo wa hilo tangazo mpaka mwisho wateja watakuwa wanajisikia kama unaongea na wao, na kama mtu sio mteja wako ataachana na hilo tangazo lako. Unaweza ukahisi kuna manufaa ya kufanya watu wengine waone tangazo lako ambao hawahusiki na lile kundi la wateja wako, lakini hakuna manufaa yoyote actually zaidi ya watu kukufahamu. Lakini inavyokuja kwenye upande wa mauzo, tangazo lako linabidi lionwe na watu ambao wanafaa kuwa wateja wako. Ngoja nikupe mfano. Tuseme mimi ni daktari, natafuta watu wenye changamoto labda ya masikio, alafu nikatengeneza tangazo nazungumza na mtu mwenye changamoto ya masikio. Mtu ambaye hana changamoto ya masikio atafurahia kama akiona tangazo langu, lakini hakuna manufaa kwangu, kwa sababu mwisho wa siku huyu mtu ambaye hana changamoto ya masikio hatanunua. Najua unaweza ukasema kwamba je, huyu mtu ambaye hana changamoto ya masikio kama ana ndugu ambaye ana changamoto za masikio nifanyeje? Hiyo hupaswi kuijali, kwa sababu lengo letu sio kumsaidia mtu ambaye ana mtu ambaye ni rafiki yake mwenye changamoto ya masikio. Lengo letu ni kumsaidia mtu mwenye changamoto ya masikio. Japokuwa hiyo itakuwa ni ngumu kwenye tangazo, kwa sababu mwisho wa siku huyu mtu mwenye changamoto za masikio hatasikia tangazo letu. Lakini nahisi umenielewa. Kujua aina ya mteja wako ni nani, ili ukitengeneza content, ile content ya tangazo iwe inaongea na aina ya mteja wako ni muhimu sana, kwa sababu itakupunguzia gharama za tangazo na itafanya tangazo lako liwe effective, kwa sababu ukiliendesha hilo tangazo litawafikia watu sahihi. Namba 3 ni ofa yako. Ofa yako ni kitu ambacho mtu anapata akinunua vitu vyako. Unampatia nini? Sasa hiyo ndio inabidi iwe communicated kwenye tangazo lako. Kama umetengeneza tangazo zuri, inabidi tangazo lizungumzie kitu ambacho watakipata hawa watu wakiamua kununua kutoka kwako. Ofa yako inawasaidia watu waweze kufanya maamuzi sahihi ya kununua kutoka kwako. Ofa inawashawishi zaidi, kwa sababu ni vigumu sana kuwashawishi watu tu kwa maneno zaidi ya kuwaelezea watapata nini kama wakinunua kitu unachokiuza. Unabidi uhakikishe umeelezea vizuri ile ofa yako, hakikisha umewaelezea ofa kuu, kitu watakachokipata, waelezee kama kuna bonus ambazo watazipata kama wakifanya kazi na wewe, waelezee guarantee, waelezee kila kitu ambacho wanahitaji kuelewa kwamba hawatopoteza hela kwa kufanya kazi na wewe, bali watapata kitu cha thamani, watapata bonus hizi na hizi, watapata na guarantee kiasi fulani. Hivyo vitu vyote vitasaidia kuchangia kwenye tangazo lako kuwa effective, na kama ukiweka hata bajeti kubwa kwenye hilo tangazo litafanya vizuri tu, kwa sababu offer yenyewe iko amplified. Namba 4, hakiki creatives. Inabidi uhakiki lile tangazo lako, na nikiongelea tangazo lako siongelei technicals, naongelea yale maneno, ile video, ile picha ambayo umeitengeneza, inabidi uihakiki. Hakikisha maneno yanazungumza na mteja, hakikisha headlines, zile subtitles, zile subheadlines, kila kitu ambacho umeandika kwenye tangazo hakikisha kiko kinalenga huyo mteja. Lakini pia hakikisha kiko kwa jinsi ulivyokitaka, kwa sababu kama kuna kitu ulitaka uzungumze au umuelezee mteja kupitia tangazo lako, alafu lile tangazo halisemi hicho kitu, ina maana ile tangazo halijafikia pia hata wewe mwenyewe objective yako binafsi. Sasa ukitengeneza tangazo, hakikisha lengo la tangazo ndio inakuwa basis ya maneno au ile copy unayoiandika kwenye tangazo lako, kama ni picha au kama ni video, kama ni maneno. Sasa hiyo itakusaidia kwa sababu ndani ya ile copy ndo ile copy ndo fani ya yale maudhui. Ni kama beat, ni kama uzuri wa nyimbo ya Diamond. Ukisikia beat nzuri hapo hujasikiliza maneno anayosema. Sasa yale maneno anayosema ni kitu cha baadaye, kwa sababu ule muonekano wa nje wa ile tangazo lako inabidi uwe mzuri kiasi kwamba unamvutia mtu. Kisha yale maneno unayozungumza kwenye tangazo inabidi yaendane na lengo la ile tangazo. Unataka ulete mauzo na mambo kama hayo. Na usisahau kuweka call to action kwenye hiyo copy yako. Hakikisha wateja wanajua cha kufanya wakishaona tangazo lako. Sometimes unaweza ukajikuta unakosa mauzo kwa sababu tu wateja wameona tangazo lako ndio, lakini hawajajua wafanye nini kuweza kupata hicho kitu unachokiuza. Kwa hiyo waambie, je, wakupigie simu, wakutumie message DM, wakutumie message WhatsApp. Namba 5, fuatilia funnel nzima. Na nikiongelea funnel namaanisha mtu akiona tangazo lako ana click wapi? Akikliki hapo anaenda kupata nini? Na atakapopata hicho kitu ataenda wapi? Ile safari nzima ya mteja wako inabidi uwe umeijua kichwani, inabidi uwe ume orchestrate kiasi kwamba tokea mwanzo wa ile tangazo mpaka mauzo yanakuja kutokea, unakuwa ushaelewa mteja wako amefikia level gani ya ile safari yake mpaka anakuja kununua. Sometimes unaweza kuangalia tangazo ukahisi tangazo halifanyi kazi, kumbe unavyokuja kulichambua unakuta linafanya vizuri, basi tu mteja anakuja kusababishwa anunue baadaye anavyokuja labda DM. Sasa inabidi uangalie kitu tunakiita attribution. Attribution ni kipimo cha kuangalia mauzo ya ile tangazo yametokana na nini. Sasa nataka tuongelee mbinu ambazo unaweza ukazifanya kwenye tangazo lako na kusababisha ile tangazo liweze kushinda ushindani. Na nasema hivi kwa sababu unaweza ukawa na ushindani mkubwa sana kama unavyoona kwenye soko sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii, ushindani ni mkubwa sana. Na kwa kuwa ushindani ni mkubwa, inabidi uwe na mbinu zako ambazo zinasababisha wateja waone kilichomo ndani yako na kilichomo ndani ya biashara yako ambacho kinakutofautisha na kila mtu ambaye yupo kwenye soko. Kwa hiyo kama kuna wafanyabiashara wengine hawawezi wakakopi hicho kitu unachokifanya, kwa sababu nimeona pia moja kati ya vitu ambavyo nimeangalia wafanyabiashara wengi Tanzania ni wanapenda kukopi. Wakiona mtu mwingine ameanzisha campaign au ameanzisha challenge au ameanzisha kitu ambacho wamekipenda sana, wanakopi, na sometimes inakukatisha wewe tamaa kama ndo mwanzilishi, kwa sababu unajikuta mbona kama hii kitu ndo kilikuwa kiwe signature yangu, lakini mwisho wa siku watu wengine wamekikopi. Hicho ni kitu cha kawaida. Sasa hizi mbinu tunazozizungumzia hapa zitakuwa ni mbinu ambazo unaweza ukazitumia kujitofautisha. Jambo la kwanza, tumia AI kufanya uchambuzi wa data za matangazo yako. Moja kati ya vitu ambavyo mimi binafsi waga nafanya ni kila tangazo ninalolifanya waga ninachukua data za kila tangazo na zilogin sehemu fulani na zirekodi ili niweze kuangalia tangazo langu limefaulu wapi, limefeli wapi, na pale lilipofeli najua naweza nikarekebisha. Sasa AI inaweza ikakuchambua hizi data. Of course hizi kazi nilikuwa nafanya mimi binafsi mwenyewe kabla ya AI, lakini sasa hivi ni rahisi kufanya kwa sababu AI inakusaidia kuchambua data na kukusanya data zote. Actually unakusanya mwenyewe sasa hivi, lakini unaweza ukaunganisha na AI ikakukusanyia yenyewe data. Na actually nimeangalia Facebook wanatafuta njia ya kuwa wanakusanyia data wenyewe direct, wanakuchambulia data wenyewe, wanahakikisha wao wenyewe wamekuletea matokeo uliokuwa unayataka. Of course, na hii sio itasababisha tangazo liwe na gharama kubwa kwa sababu wao wenyewe wanakuondolea mahangaiko ya kuhangaika na Facebook Ads Manager. Lakini that's not the point. The point ni kwamba hakikisha umekusanya data kwa sababu data ndo mwanzo wa mafanikio. Tunasemaga kama wewe ni mfanyabiashara au unawaza kama CEO, utagundua kwamba waga tunashauriwa sana tufanye maamuzi yanayotokana na data. Tunasemaga fanya data driven decisions. Kila maamuzi unayoyafanya, iwe kuajiri, iwe kupandisha tangazo, iwe kushusha tangazo, iwe kutengeneza content, iwe kutengeneza offer, vyote vinatokana na data. Na nikiongelea data namaanisha nini? Namaanisha ile feedback iliyotoka kwa market. Soko linasemaje? Soko linataka nini? Kwa hiyo unatengeneza kampeni zako pamoja na kila kitu unachopanga kukifanya kulingana na soko, ili uwezekano mkubwa uwepo wa wewe kufaulisha hilo tangazo lako. Kuna mtu aliniambia Instagram kwamba ongea vizuri wewe, Kiingereza chako, Kiswahili chako sio kizuri. Yeah, naanza kuhisi hivyo, Kiswahili changu sio kizuri. Nilinunua kamusi hapa ili niwe na, sijui kama kamusi kweli itachangia kwenye, lakini nilinunua kamusi ili niwe naongea Kiswahili kizuri. Kiunganishi, aina ya neno ambalo hutumika kuunganisha neno moja na lingine. But anyway, itabidi nijitahidi sana Kiswahili changu kiwe kizuri. Kila siku nitakuwa nasoma neno moja kiunganishi. Leo tumejifunza. Mbinu ya pili unaweza kufanya ili iweze kufanya tangazo lako liweze kutofautisha wewe na washindani wako, lakini pia Uweze kushinda ushindani wako kama matangazo unaona kila mtu anatangaza kitu kile kile, unaweza ukatengeneza content rotation plan ya matangazo. Yaani unahakikisha wiki ya kwanza una aina ya moja ya creative, labda video moja ambayo unatangaza bidhaa yako, then wiki inayofuata unabadilisha. Okay? Kwa sababu tangazo lako linaweza likachoka sometimes, especially kama soko limelizoea. Alafu Dar es Salaam ni sehemu ndogo sana. Kama umetengeneza tangazo alafu unaona limeonwa na watu wengi, alafu wengi hawajanunua, unaweza ukalizima baada ya muda fulani, especially kama umeona aliperform vizuri. Lakini hakikisha hayo maamuzi yako yanatokana na data. Now, unachoweza kufanya ni kutengeneza matangazo mawili, matatu, manne, matano. Alafu ukawa unaacha una run tangazo moja baada ya wiki, alafu ukisha run matangazo yote unaanza kuangalia zile data, alafu unaona lipi liliperform vizuri, alafu lile liliperform vizuri unachukua, unalireplicate, unatengeneza matangazo mengi mengine kama hayo yenye style tofauti, mpaka siku moja utapata tunaita winning copy au winning ad au winning creative, whatever. So hiyo ndo mbinu ya wewe kuweza kushinda ushindani kwa kutumia hii strategy ya kutengeneza copy tofauti tofauti na matangazo tofauti tofauti na kuyarun na kuyafanyia rotation, ili uweze kuwa na copy matangazo hata matano ambayo waga ni winners, yani mtu akilisikia tangazo liko very very persuasive. Namba 4, inabidi ukusanye feedback kutoka kwa wateja ambao wameliona ile tangazo bila kununua. Na unaweza ukafanya hivi kwa kuangalia comments, kuangalia feedback, kuangalia wanasemaje hawa watu. Kwa sababu kurusha tangazo ni sehemu rahisi sana ya mfumo mzima wa paid advertising, okay? Yaani mfumo mzima wa kutangaza biashara yako, kulipia tangazo, kuliboost ile tangazo ni sehemu ndogo sana. Sehemu ya muhimu ni sehemu ambayo unaanza kufanya uchambuzi wa data, lakini pia unaanza kuchukua feedback ya ile tangazo na kufanya maamuzi sahihi ya either kutengeneza tangazo bora au kubadilisha kitu ambacho inabidi ubadilishe. Inabidi zile feedback ni ndogo kama likes, shares, comments na vitu vingine vyote, lakini ni feedback ambayo inabidi uitumie kwenye kufanya mabadiliko ya tangazo lako kwa namna moja ama nyingine. Sasa hii ni sehemu ambayo inabidi ushinde, inabidi una review sana data zako, inabidi una review sana tangazo lako na kuona kama linafanya vizuri au halifanyi vizuri. Kuna mteja wangu mmoja siku moja amenipigia simu, actually tulikutana sehemu, akaniambia Mark Benvix, naona tangazo langu hili halifanyi kazi, nafanya vipi? Kwa sababu hili tangazo nimeweka bajeti kubwa, kila siku nalipia $30 kwenye hili tangazo, lakini sidhani kama matokeo yanayokuja na kutokana na hili tangazo ni makubwa kulingana na jinsi ambavyo matokeo yangekuja. Sasa nikaangalia ile nature ya tangazo. Of course kulikuwa na makosa kadhaa ambayo ameyafanya, lakini niligundua ile tangazo pia linafanya vizuri kwa sababu watu hawaendi kununua direct kutoka kwenye ile tangazo. Ile safari ya mteja kutoka kwenye kuliona tangazo mpaka kununua ni ndefu kidogo, lakini mwisho wa siku inasababisha mauzo, kwa sababu watu wakishaliona tangazo lako haimaanishi kwamba hawakumbuki kabisa, yani kwamba kichwani mwao kuna sehemu imefuta kabisa, hawatakuja kuliona ile tangazo. Hapana. Wakiliona mara ya pili, wakiliona mara ya tatu, kuna namna moja ama nyingine ushawishi pia unaongezeka. Sasa sisemi uongeze bajeti, hiyo inaweza ikajikuta kwako wewe ni upotezaji wa pesa. Ni upotezi wa pesa au ni uharibifu wa pesa? Sijui, itabidi nisome tena kamusi. Sasa namba 4, inabidi utengeneze system yako mwenyewe ya kureview matangazo. Nasisitiza hii kwa sababu ni kitu ambacho waga nafanya mimi binafsi ambacho ni muhimu sana, lakini pia waga nawasisitizia wateja wangu. Hakikisha umereview matangazo yako. Tengeneza angalau ratiba ya kila wiki ya kureview campaign zako. Na sio tu paid advertising campaigns, hizi campaigns za matangazo ya kulipia, naongelea campaign mpaka organic campaigns. Kwa mfano hii video unayoiona hapa nimeitengeneza, labda itapata views 300 au 19. Kati ya zile 19 nitaangalia ni watu wangapi wameangalia tangazo mpaka mwisho au video mpaka mwisho. Kati ya wao walioangalia mpaka mwisho ni wangapi labda wali save hiyo video, wali share hiyo video, kwa sababu hiyo inanifanya nione kabisa effectiveness ya hilo tangazo. Kama waliona watu wachache, ina maana mwanzo wa hiyo video ulikuwa ni mbaya. Kama watu wakaangalia mpaka mwisho, ina maana retention ilikuwa ndogo. Sasa hivyo vitu vyote utavipata na utaweza kuvifanya kama utakuwa una review data za campaign zako, iwe organic campaign, iwe ni paid advertising campaign. Kwa hiyo kama umesponsor tangazo, usisubiri tu mauzo ndo yawe namna pekee ambayo unapima mafanikio ya hilo tangazo, lakini data hizi ndogo ndogo zinakusaidia kujua kama nguvu zako ulizoziweka kwenye hilo tangazo zimefanya kazi au hazijafanya kazi. Kama zimefanya kazi, hongera sana, I say, hongera sana bana. Lakini kama hazijafanya kazi, I say, jifunze bana, jifunze kutoka na Namba 5, inabidi upime attribution. Sasa ninavyoongelea kuhusu attribution, namaanisha inabidi ujue matangazo yako mauzo yako yanatokana na nini. Unaweza ukahisi kabisa kwamba hey, Kamuhangire, mauzo yangu yanatokana na mitandao ya kijamii, ndio kitu pekee ambacho najua, sitaki usumbufu. Lakini attribution ni zaidi ya hilo. Attribution ni okay, so mauzo yako yanatokea WhatsApp. Sawa. Watu wanatokaje huko kwenye mitandao ya kijamii kuja mpaka WhatsApp yako? Je, wana click kwenye link iliyo kwenye bio au namba unawapatia WhatsApp au namba umeandika pale kwenye profile? Hiyo yote ni namna ya kujua attribution yako, attribution ya malipo tunaiweka wapi. Je, Uliwawekea watu namba ya simu kwenye caption ya tangazo ndo wakaiona wakakutafuta, au uliweka kwenye tangazo pale ndo wakaliona wakakutafuta? Kila mtu ana nature yake ya kupata mauzo. Unaweza ukahisi kwamba mbinu yako ya kupata mauzo ndo mbinu ile ile ya mtu ambaye anauza nyumba au mtu anayeuza nguo au mtu ambaye anafundisha marketing kwenye mitandao ya kijamii, lakini sio kweli. Kila mtu ana namna yake, kwa sababu kila mtu ana aina ya wateja wa style yake. Ngoja nikupe mfano anachomaanisha hiki. Kuna tofauti kati ya wafanyabiashara ambao wanauza kwa wateja B2C, yani mtu anayeuza, mfanyabiashara anayeuza kwa customers, yani biashara inauza kwa wateja. Alafu kuna tofauti kati ya huyo mtu na mfanyabiashara ambaye anauza kwa biashara nyingine. Kwa mfano mimi, wateja wangu wengi ni wafanyabiashara, kwa hiyo huduma zangu ninatoa kwa biashara nyingine. Kwa hiyo kwangu mimi views chache zinaweza zikawa na quality kubwa kuliko views nyingi kwa mtu ambaye anauza bidhaa kwa wateja wa mwisho. Okay, ngoja nikuelezee vizuri hapa. Okay, so let's say nauza pipi. Watoto wadogo nawauzia pipi labda. Sasa nikitengeneza tangazo ambalo hawa watoto wadogo wamekuja wakaona tangazo langu, pipi zangu na vitu kama hizo. Sio kila mmoja ambaye ataona ile tangazo ni mtoto. Watu wengi wataona ile tangazo. Kwanza uwezekano ni mkubwa sana kwamba kutokana na kwamba watoto wako mtandaoni, inaweza kama mtu yeyote akaona hilo tangazo, labda ni video ya kuchekesha au ya kufurahisha, kwa sababu pipi pipi. Quality ya hao watu ni isiwe kubwa ukilinganisha na kama nikitengeneza tangazo ambalo nauza mashine, zile mashine za EFD, sijui kama zinauzwaga or whatever. Lakini tuseme nauza zile mashine, asilimia kubwa ya watu ambao wataona hilo tangazo ni wafanyabiashara. Watakao click kwenye hilo tangazo ni wafanyabiashara, watakao uliza maswali ni wafanyabiashara. Kwa hiyo quality ya wale watu, hata kama watakuwa ni watu 1000 ukilinganisha na watu 100,000 wa pipi, quality ya hawa watu tofauti, yani it's a very very high quality. Hiyo ndo sababu kubwa kwa nini inabidi uangalie attribution. Sometimes unaweza ukajikuta umetengeneza tangazo zuri, alafu kutokana na kwamba kwa nature ya tangazo lako watu wanakuja kuangalia kwenye caption, wanasoma kwenye caption ili wafanye maamuzi sahihi. Kule kwenye caption ndio umeweka namba ya simu na watu wamesoma kwenye caption ndio wamechukua hiyo namba wamekupigia simu. Then inabidi uweke nguvu nyingi sana kwenye copy zako za caption ziwe nzuri kiasi kwamba ni persuasive, mtu akisoma ile copy aweze kufanya maamuzi ya kununua. Sasa hivi ni vitu ambavyo vitakutofautisha na watu sokoni na zitakufanya uweze kuwa unafanya mauzo kwenye mitandao ya kijamii na kuongeza wateja. Okay? Kama unataka guide ya hivi vitu vyote ambavyo tumevizungumzia, nimekutengenezea PDF ambayo unaweza ukachukua hii PDF ukawa una review na kujifunza zaidi. Unaweza ukaclick kwenye link hapo chini, ukasign up kwenye newsletter, nitakutumia bure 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 kabisa kwenye email sasa hivi sasa hivi. Alright? Kama umeangalia hii video mpaka mwisho, basi nina uhakika utapenda hii video hapa na utajifunza zaidi kuhusu biashara yako. Tutaonana tena.